Kula. So kweli kuonesha kwamba mimi sio uongo nayosema. Naona uchawi wa kizungu. Umesikia? Ndio hivyo, picha zake ni picha zake zimebanduliwa.
Sasa ukisema mtu abanduliwa unakuwa unachanganya.
Ndio amebanduliwa sasa hivyo ujue. Kijana mdogo amebanduliwa. Sio kweli. Toa sauti bwana, unaongeaje?
Ndio nakwambia vipi? Katika mtu ananiuliza kipindi hichi, yule mwanamke toka alikuja ananyima moyo wangu kabisa. Yaani kauteka, naona kabisa unaondoka.
Yaani moyo wako umetoka na mwanamke?
Yaani kifupi nimempenda.
Ah, sio kweli.
Yaani nimempenda.
Sio kweli bwana.
Nisikize mimi baba, nisikize mimi. Mimi nataka nifanye mpango.
Sio mpango tu mpaka nshimo nitafanya. Ulikuwa unataka
Nitongozee.
Niku?
Nitongezee niongee naye.
Ah.
Usimeme nimkubali mtoto.
Kumbe domo zege yani. Wewe hujui kuongea. Kuna shida. Haya. Umejipangaje? Hawa watoto wanataka hela, hawa wanataka mamkwala.
Nimeshaelewa ile.
Sawa, umeelewa?
Nisikize basi.
Hamna shida.
Mimi rafiki yako, mimi soba yako, mimi mwanao, mimi kila kitu chako. Basi sikiliza.
200,000. Nakutongozea vizuri mpaka kesho nakuletea.
Mungu serious.
Mimi siko serious, niko hapa. Niko serious wapi?
Kwa mwanangu, wewe ukuli unataka kunisaidia mimi mwanangu?
Sasa sawa basi tufanye 50,000 basi.
Kwa sikiza. Mungu anatamani kusema.
Wewe una.
Sababu ni jambo la kusaidiana
Sawa, na mimi nakusaidia maana kila siku natumia Wasafi Soap, lazima uache hizo tabia.
Ndugu yako.
Sawa.
Sasa sikiza. Ushike hivi nifanyie mpango.
Taishi nga. Mwana kitumu.
Nisikilize basi.
Asema fresh, mimi nitakusaidia wewe mwanangu.
Wewe ndugu yangu.
Ehe.
Hebu nifanyie mchakato hili swala. Mimi nataka yule mtoto.
Hamna shida, mimi nitakusaidia, wache kutumia hizo sabuni zako hizo. Kila siku Wasafi Soap.
Basi ndio hivyo.
Nitakuchubua hizo. Sio kweli. Ehe.
Basi sikiliza, mimi sitakuongea sana. Mtoto nadhani hujamuona. Kabla hajafika kwa mimi nataka kumuonyesha. Oa, fanya unavyojua wewe.
Ah, yule hamna shida. Hakuna shida.
Mimi nakusubiri tumpe pesa pale kijiweni.
Yule anakaa kwa kina somo wewe hapa juu.
Ile somo wewe sio Hadija sio nani wote mimi nitajua mwenyewe. Wewe ushakupa kazi, fanya kazi.
Wewe kazi umenipa, kuna shida. Mimi mambo yangu sio najua. Nampa zile swaga za kimachinga zile, swaga za lindilindi pale.
Ndio nakuja.
Likongo, pale Mambulu, Mchinga.
Ah?
Wote wananijua mimi ni nani.
Nikwambie kitu. Ndio maana mimi ni kazi nilitoa sijaitupa.
Ah, basi si fresh hapo.
Wewe asikia hii kabisa.
Basi usimalize maneno, ungekuwa unaweza usingemsimamisha.
Basi baba. Mimi niko kimya.
Kula kali leni.
Basi ya. Mimi niko kijiweni pale pale mti pesa.
Kwa nimlete pale?
Njoo mti pesa.
Nimlete pale?
Ndio, njoo mti pesa.
Ah, sio kweli.
Basi poa, utanipa majibu mimi nakusubiri pale mti pesa.
Sasa nikupe majibu mimi nitakupima.
Mama mama. Oa.
Fresh, nishakuelewa bwana, nitakurudishia hela yako.
Naona mkwala wewe.
Ah, kumbe ni wewe. Samahani. Habari yako?
Salama.
Kumbe unakaa hapa eh?
Mimi nakaa hapa.
Ah, sawa, hamna shida. Sawa. Mimi nimekusimamisha hapa.
Ndiyo.
Kwanza sina mtu. Kwa nahitaji niwe na mtu ili niwe na mtu.
Mtu ni nani? Mtu au mtu?
Yaani mtu, yaani namaanisha mpenzi. Mimi sina mpenzi, kwa nahitaji kuwa na mpenzi ili niwe na mpenzi.
Ah, basi mimi sihitaji kudanganya.
Hakuna shida. Mimi hata sitakuongopea wala sitakudanganya. Kwa sababu mimi kwetu Lindi pale, Mchinga, Likongo, pale Mbanja, Mambulu, pale pote mimi ndo nyumbani.
Ndiyo. Likong'ola.
Na kweli kuanzia juu mpaka chini mimi nimevutiwa kuwa na wewe.
Kabisa?
Kwa jinsi ulivyo hivyo. Umenipagawisha. Kwa hiyo ukinikubalia mimi nitakupa kila kitu. Nitakupa ming'oko, nitakupa vinamata, nitakupa lilende, nitakupa matamba.
Kama kweli.
Ushaikula ugali ya matamba, ushaikula?
Ugali wa matamba.
Ah, ushaikula? So kweli kuonesha kwamba mimi sio uongo nayosema. Naona uchawi wa kizungu.
Yaani hapa mwagilia moyo.
Hapo sasa vizuri hapo umenielewa eh?
Hivi ndio vitu vyangu hivi.
Ndio vitu vyako. Basi kwangu utakula, utakula mpaka utasahau. Hamna shida.
Sasa mimi ngoja niingie ndani.
Ehe.
Shaingia ndani nikaage wazee basi, alafu nitoke sababu ninaishi na wazee.
Basi sawa, hakuna shida.
Asante.
Mimi nakusubiria.
Kama nilivyokuambia, mimi kuka kwenye mtima wangu.
Mhm. Mm. Ndio.
Mimi nakupenda kuliko kitu chochote kile.
Ndio.
Nakupenda na kulavu.
Mhm.
Kama nilivyokuambia mwanzo.
Mm.
Kwa mimi nitakupeleka nyumbani Lindi, Likongo, pale kote wakufahamu. Pale Mbanja, Mambulu, wote wote wakakufahamu nyumbani.
Mhm. Ulishaisikiaga ile nyimbo inasema nakupenda, nakutaka, sogea nikupambe, sogea nikubuse, nakupenda, mwa, nakubusu.
Hiyo nyimbo naijua. Sasa kwetu kule Lindi Ichinga kuna nyimbo inaitwa Mungu anipe nini sasa hapo?
Akupe busha.
Nivae nzuri.
Nyimbo gani ile alimba Alikiba ya mahaba?
Hata sikumbuki vizuri hiyo.
Eh,
Sikumbuki vizuri.
nakupenda, nakutaka, eh.
Kwa hiyo mimi ndo hivyo. Mtoto na mwili mzuri.
Wewe
Wacha bwana. Mungu anipe nini? Labda busha nivae nzuri.
wewe mzuri.
Jamani.
Eh, halo.
Takupeleka kwetu wewe.
We,
Takuona kupenda kama hivyo. Mtoto nzuri kama wewe kweli.
nakupenda. We, nakupenda, nakubusu.
Aha, nakukundu.
Mwah, mwah.
Wa.
Nante.
Nakuita mipazo wewe.
Unaniita mimi?
Ndio njoo, kani kuna mipazo gani hapa?
Bwana wewe sio kweli. Unaniitaje hivyo?
Ah, rafiki yako mbona anakuita kwa ukali? Kuna nini?
Achana naye, watu wafupi ndio walivyo.
Na kweli mfupi yuko hapa.
Si sawa, tutaonana baadaye.
Mwah, mwah. Ah.
Baadaye. Vipi rafiki?
Wewe sio mwana, wewe mwana Hamisi.
Mimi sio mwana Hamisi bwana. Sasa habari gani hizo? Mimi nipo na mtoto nzuri nataka kuniharibia mudi.
Mimi na tumeongea nini pale?
Sasa taratibu bwana, mbona?
Sio taratibu, mimi na tumeongea nini?
Kwani tuliongeaje?
Sijakupa hela wewe.
Hela umenipa kwa nini nakata?
Sasa ile hela nimkupa mke wangu mpaka nikupe hela.
Wewe si umeniambia mshikaji wangu unataka demu siku nyingi, una hela, una hela, umeniambia chukua, nenda kanitongoze uwe naye. Sasa kuna shida? Sio kweli bwana, unavyopaniki hapo.
Nisikilize vizuri. Najua wewe mwanangu.
Ndio.
Lakini mimi nijui, nisikize. Wewe mwanangu, lakini mimi nijui jinsi nilivyo. Si unaelewa? Na mimi nilikwambia yule mimi namtaka. Kama ungekuwa unamtaka mimi niambie pale pale, oa kumbwanga mimi yule mazingira mimi namtaka. Si unaelewa? Lakini wewe unaonyesha ishara yote kama yule demu unamtaka. Alafu isitoshe unachukua cha kwangu, alafu leo mimi nakuta kuna mazingira ya kuchukuchotae. Si unaelewa? Alafu mwanangu, wewe sio mwana, wewe mwana Hamisi. Si unaelewa? Na kuanzia sasa hivi nyinyi mafisha babela.
Kwa hiyo unataka nikulipe hela yako?
Nipe langu, nipe langu.
Sasa si unasema vitu kama hivyo, sawa, mimi kesho napokea mshahara wangu nitakupa hela yako.
Kwa hiyo chukua hizo, yaani issue unachukua hizo hizo tu kabisa, si ndivyo?
Kwani shida kitu gani? Wewe ulikuwa unanitaka, si umfuate mwenyewe? Yaani bucha unampa fisi kweli? Hata wewe ungekubali. Wewe mtoto
Kama ungekuwa uwezi ile kazi mimi ungeniambia, "Oa mwanangu, mimi mazingira fulani hivi na hivi na hivi," ungenipangilia.
sio siwezi. Kazi nimeiweza ila mtoto kanikubali mimi. Hela amekula, nimempa lakini kasema ananipenda mimi. Sasa mimi nifanyeje?
Oa mwanangu, huo ugomvi huo.
Hakuna ugomvi hapo.
Oh, ugomvi huo.
Bwana yeye niache bwana. Sio kweli.
Oh, huo ugomvi huo.
Wewe unaenda mwenyewe vitu kama vile vizuri, mtu kama mimi namwachaje?
Oya.
Kwa nini unasemaje sasa? Mimi hela sikupi. Acha nikale vyangu bwana.
Cheka na mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
Ah, kaka huyo. Karibu. Karibu sana kaka yangu.
Habari yako?
Ah, salama, karibu. Vitu vyote vinapatikana hapa. Sijui unahitaji nini ndugu yangu?
Hizi ndizi za leo eh?
Ah, ndizi za leo kitu super hicho. Yaani leo leo kimeshuka leo.
Sio kweli za leo kweli.
Za leo leo hizo ni kitu super kabisa. Kimeshuka leo leo. Kwa hiyo wewe tujiachie baba.
Uwe ndogo ndogo.
Haya. Jiachie babangu.
Kweli za leo.
Za leo leo.
Hizi leo umezichukulia Kariakoo huko Burundi?
Yaani hizo nimetoka Kariakoo sasa hivi.
Kweli.
Unajua tena mambo yetu.
Mbona imekaa hivi?
Imekaaje tena ndugu yangu?
Naona ndizi imepinda.
Ndizi imepinda?
Imekaa hivi.
Ah, mteja sasa hizo buku.
Ndizi za leo tamu.
Ah, tamu hatari. Nikupe nini kingine ndugu yangu?
Hakuna cha kunipa.
Eh?
Chochote unachotaka utaniambia baba yangu.
Hamna shida. Ah, mimi nilikuwa na hela hii bwana.
Yaani wewe jiachie tu. Hela ni shale, ushalipiwa ndugu yangu.
Nilikuwa na nani bwana?
Umelipiwa baba, nini shida? Ushalipiwa, shida yako nini? Kingine nini nikupe?
Hebu acha masiara bwana.
Una masiara gani sasa? Ushalipiwa, yaani hapo umelipiwa kila kitu unachotaka wewe umelipiwa.
Acha masiara bwana, mimi nimekupa hela yangu bwana. Ndizi moja.
Umelipiwa baba. Yaani wewe umelipiwa. Kingine nini unahitaji nikupe?
Sasa analipia nani na utuzima huu afu mimi mtoto wa kiume?
Umelipiwa. Umelipiwa, mtoto wa kiume sio shida, umelipiwa.
Ah, sio kweli. Sio kweli bwana.
Kweli?
Nalipiwaje sasa?
Yaani hapo ungesema labda kitu gani labda nikupe hapa, kuna mchele, sukari.
Au kuna mshangazi, au kuna mshangazi, umenielewa?
Ah, labda kama ndio mambo yako inawezekana ni mshangazi, lakini umelipiwa.
Kanilipia nani ndio unionyeshe.
Unataka kumjua alokulipia?
Ndio nataka kumfahamu.
Ah.
Sio lipia lipia tu ajabu sura zao kabi na mata. Masura yao yanakuwa kama lile.
Ah, hivyo vinamata ndio vinalipaga vizuri, vinawalipia watu kama nyie mnaona. Sasa ngoja nikwambie alokulipia.
Ah, sio kweli.
Ah, aliyokulipia ni yule pale kaka ndo kakulipia.
Nasema siara bwana.
Unadhani masia kakulipia hapa hela kibao, chochote unachotaka kasema nikupe.
Ona nitania bwana. Ah, jamani. Ah, sio kweli. Sasa mbona tatizo lipo?
Haya, kuna tatizo?
Sasa mbona mtu wenyewe sura yake ipo kaa kibwengo?
Yeah. Ni mwenyewe ndio hivyo, lakini
Ah, sio kweli. Mwanaume mwenzangu ananilipiaje?
kwani wewe unagoma umelipiwa? Kwani shida ni nini?
Sio kweli. Hamna, mimi nampata bwana. Sio kweli.
Wewe muulize.
Kuna kitu anataka yule, sio kweli.
Kitu gani ambacho atataka kwako wewe tu?
Sasa mimi nitajuaje?
Labda wewe mshukuru afu msikie anasema.
Hao watu wengine watu kitu hawa. Sio kweli.
Wewe mshukuru tu kaka yule pale.
Sio kweli bwana.
Shida.
Eti nimenunua ndizi hapa dukani. Sasa nataka kulipa hela, wananiambia kuwa umenilipia. Sasa kweli
Sasa tusalimia asalamu alaykum.
habari za mikono hiyo ndo siataki. Hao ndo masuala ya Alikiba na Diamond walikatana kupeana mikono.
Sasa unataka kunilaumu nini?
Mimi sitaki kukulaumu.
Haya, kuna ubaya gani mimi kukulipia wewe?
Ubaya huko. Kwa nini unilipie? Mimi mwanaume mwenzako, kidume mwenzio, unataka kitu gani?
Mimi nipenda tu kukulipia, tena moyo wangu msafi.
Sawa, naona moyo wako mweupe, naona macho tu hapo.
Aha. Aha.
Sawa, na wewe unanilipia mimi. Huna ndugu, dada huna.
Nao. Wote mimi nao.
Sasa kwa nini hivyo vitu usiyafanyie ndugu zako hizo wewe?
Mimi nipenda kutunuku wewe tu kukulipia wewe.
Unitunuku nini mimi mwanamke? Sio kweli.
Ubaya wangu kwa wapi mimi?
Ah, sio kweli. Masuala ya kulipia.
Kama kumlipia mtu imekuwa ubaya, imekuwa dhambi, basi nisamehe mie. Nisamehe.
Sasa nikusamehe vipi? Mimi nalipa hela hapa, naambia nishalipiwa na hela yangu dada haitaki.
Ndio nimekulipia mimi, nimekupenda kijana.
Sasa unanipenda hapo kwenye kunipenda hapo, mwanaume mwenzio unampendaje?
Msafi.
Sio kweli bwana.
Si wangu wana usifike mbali, maana mimi napenda dada. Kama kuna mchele mfungie tena wewe.
Ah, na kingine?
Mwangalie chini ni
Kingine nikupe. Jamani, mbona unaondoka tena mteja? Au unaninyima riziki ndugu yangu?
binadamu sio mtu sana.
Sio hizo hizi basi mjazie mtaji aina mtaji kibao kwa masuala ya kulipia na
Nikuwekee nini? Jamani.
Mimi nimekutunuku wewe, nikulipia wewe sio
awe
Ndugu yangu, njoo chukua riziki kupelekea watoto. Mbona unaniharibia riziki ndugu yangu mjini hapa? Jamani, asante sana huyu kaka. Jamani, ningeuza leo toka asubuhi sijauza chochote jamani.
mimi kumlipia imekuwa sababu moyo wangu mweupe.
Haya basi wewe baba, kama unajua sana kulipia wanaume wenzio, nilipie basi na mimi.
Sina shida na kulipia wewe, mimi na shida na yule.
Watu watenda wema, watenda wema wewe. Eh? Wema gani wewe unatenda? Basi naweza kama ulikuwa na namna wewe, sio bure. Niendelee na kazi zangu mimi.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
mimi heri wewe salama.
Mimi fresh tu kama kawaida.
Naona uko na shemeji.
Niko shemeji yako bwana.
Habari yako?
Ndugu yangu nipo hongera bwana.
Ah, kwanza hongera bwana.
Ah, mpaka akakuipoti bwana. Bwana safi bwana, mimi nashukuru Mungu.
Safi, unaelekea wapi?
Mimi bwana naenda hospitali.
Ah, unaenda hospitali, unaumwa?
Ndo mwanangu huyu, ndo mwanangu mpya huyu.
Ah, mwanao mpya huyu.
Mwanangu mpya bwana. Umeona baba huyu?
Toto kijiji ajigijigiji
Ongeza. Jijiji.
mtoto huyu baba yako kweli?
Mtoto aongei, anaweza kukwambia sasa huyu bado mdogo, hawezi kukwambia huyu baba.
Aongei.
Huyu mwanangu, huo ni sura mfana na mimi.
Ah, sio kweli. Huyu mwanao mtoto wako kivipi?
Sasa ni sura yake hii mfana na mimi.
Sura sio kweli bwana.
Jamani.
Sio kweli.
Ni pua yangu kabisa hii.
Sawa, hiyo pua hata ukisema nywele mmefanana, mimi wa kwangu mbona tumefanana ukimwangalia hapa.
Si ni mfanana sasa mimi ni huyu mwanangu, huyu mwanangu.
Ah, sio kweli. Amekupiga huyo.
Kafana babu yangu.
Babu yako wapi? Wewe mweupe. Wewe mweusi.
Kapata babu yake, kapata babu yake.
Babu yake wewe kabila gani?
Ndengereko.
Kama ndengeleko, mbona mtoto ni Mchina? Ah, sio kweli. Amekupiga huyu.
Huyu mwanangu.
Ah, shemeji nimempiga kwa lipi?
Sio ni mtoto mweupe, nyewe weusi.
Mimi sijampiga, nishakwambia mtoto kafanana na bibi yake, bibi yake unamjua?
Bibi yake kabila gani?
Unamjua bibi yake swali?
Kabila gani?
Mtoto kafuata kwa bibi yake, bibi yake unamjua?
Kwa bibi yake wapi?
Ngoja mtu wangu. Mwangalie kichwa. Mwangalie kichwa changu. Umeona
So
Ashangaa.
kichwa kifanana? Uone kichwa kifanana?
ami hata mtoto wangu tumefanana hapa.
Eh.
Ukimwangalia hapa.
Si mfanana, sasa mimi ni huyu mwanangu, huyu mwanangu.
Ah, so kweli umepigwa.
Asunge komo angalia kwa mwanangu.
Wewe mweusi, yeye mweupe, mtoto uso wa Kichina.
Oya, oya. Mimi nakuheshimu ndio bado.
Kama sio wa Korea, walikuja kufanya kazi pale kwenye nyumba za serikali pale, wakati ya mimba mke wako sijui.
Mke wangu, hebu mwambie mtoto kafanana nani? Hajafanana na babu yake.
Jamani, mtoto kafanana na mume wangu, sema unaona wivu.
Si useme tu umempiga.
Niseme kitu gani? Sema unaona wivu.
Ulichukua hela za Wachina wewe.
Mume wangu, hebu nigie kwanza mtoto.
Wewe umepiga bwana, kapime DNA.
Mume wangu nigie mtoto.
Hebu nisikie.
Unshikeni? Ah, sio kweli.
Hatujui vizuri.
Sio kweli.
Hapo wewe, mimi na wewe rafiki ushakufa.
Wewe acha wivu.
Wewe usikonitalilisha mimi hapa mimi. Mwanangu nifanana nani? Nifanana kabisa hii kopi. Wewe chukuliaje kopi kabisa hii?
Anaona wivu bwana mume wangu, twende, anaona wivu.
Una mayai, una mayai ushakangia chips unaanza kupata.
Mimi mbona atoki? Wewe mwanangu? Mwali wepo. Mbona utoki? Ah, mambo gani hayo? Muda unaenda bwana, mimi nikupelekee kwenu bwana.
Natoka bwana, muda wote unaita unaita, unatoka nini bwana?
Ah, toka. Kwa vitu mabegi yako nikupelekee kwenu bwana.
Nachukua ndio mkata kwao mtumwa, naondoka.
Wewe tuende sasa.
Sijaua mimi. Mkata kwao mtumwa, narudi nyumbani kwetu.
Funga mlango wangu bwana. Wakiiba vitu hapa.
Mlango mlango, eneo nyumba. Nilikuwa navumilia njaa tu.
Umelia njaa.
Ndio, na bora nirudi kwetu, umezidi.
Tuende bwana. Leo naenda kukabidhi kwa baba yako bwana.
Yaani sawa, yani bora unikabidhi kwetu, mimi mwenyewe nimechoka, navumilia njaa, unaniona mimi ninaziki sana nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu nakula kila kitu. Kwako navumilia njaa, unaniona nakupenda sana.
Sasa tunakwenda kuacha kwa baba yako sasa.
Mwanaume mwenyewe unata mbele wala nyuma, na kuvumilia ujinga unajifanya mjanja. Na
Tembea tembea bwana.
natembea ndio.
Tembea sasa.
Ndio.
Hebu harakia huko bwana. Baba yako yule mfupi.
Bora hata ningemuona huyo baba.
Baba yako mfupi mfupi kama nini?
Sasa shukuru Mungu hata kuzalia mtoto mzuri kama mimi. Ungempata wapi kwanza?
Nzuri mwanamke mweusi.
Mtu mwenyewe domo zege. Shukuru Mungu nilipendekeza ndio.
Ndio yule baba yako sasa.
Bwana Mpemba, mimi nashukuru.
Ndio hivyo bwana.
Sawa shehe Mpemba, nimeshakuelewa. Mimi nashukuru sana. Yaani ile Ashirafu, kufa vile mimi ndo nimefurahi.
Na mimi sina mchezo. Na ukinipa kazi yako unaenda vile vile unavyohitaji wewe.
Yule mtu aliyenielekeza kwako, nilikuwa mimi siamini.
Na mimi bwana, si wewe tu. Watu tofauti tofauti washakuja. Tena wachezaji ndio usiseme.
Ndio.
Hawa nini waimba muziki usiseme. Hawa wasanii wakubwa wakubwa bwana ndio usiseme.
Ndio. We. Ndio maana mimi Mpemba nimekuja kwako, nimeelekezwa na bibi mmoja hivi anaitwa Bi Mwajuma, sijui bi nani yule. Ndio kanielekeza kanipa namba zangu, ndio nikakupigia simu. Wapemba, watu wa Unguja kule mko vizuri kabisa.
Ndio kazi yetu sisi hiyo. Na mimi sina mchezo tena, nakuhakikishia kuleta kazi kama hiyo mara moja inakwisha. Unaelewa bwana?
Yaani Wapemba, watu wa watu sijui, yaani Wapemba mko vizuri. Yaani mimi kazi yangu imeisha. Yaani Bi Mwajuma yule namshukuru kwa kunipa namba yako, kazi imeisha. Yaani nilipoona tu Ashirafu kaa hapa mimi nimefurahi.
Yule Mwajuma yule alinipa kazi ya ndugu yake. Mimi nimemuua ndugu yake kisha ile mali mjomba wake. Mimi nimefanya kazi hiyo na mimi muua mimi. Na mimi sina mchezo kwenye swala hilo.
Ndio. Wewe
Ukinipa kazi mimi naitendea haki kazi yako. Sio, nielewa vizuri?
kabisa. Ndio.
Ehe. Sasa basi ukipata mteja mwingine anayesumbua sumbua wewe niletee.
Sawa kabisa, nakushukuru sana.
Sio, umeelewa? Sababu hawa waimba muziki, sijui wacheza mpira, waigizaji wakubwa wakubwa wote wanadondoka kwangu. Sio, unaelewa?
Sawa.
Na mtu akiniulizia mwambie nipo Kibugumu huko.
Kibugumu eh?
Ehe.
Nasikia Kibugumu huko hatari, mnalazwa juu ya bati hapo.
Ndo nipo mimi. Ndo nipo mimi bwana.
We, basi Mpemba, na mimi naondoka.
Basi karibu sana.
Nikirudi nakuletea zawadi.
Basi usijali. Ehe, na mimi nakuombe na mimi nakuombea dua ufike salama.
Yaani kazi yako umeifanya barabara. Yaani wewe ni mganga zaidi ya waganga.
Jamani, nasikia raha. Nasikia raha mie. Haya, karibuni jamani. Bamko. Mwanangu huyo.
Haya. Asante baba.
Bwana karibuni mpaka nani?
Yaani umenikuta na mtu bwana naongea naye hapa njiani.
Asante.
Ananiambia ni huko.
Shikamo.
Marahaba, jambo.
Mimi si jambo. Sijui habari za hapa.
Huku safi tu.
Sawa, sawa baba mkwe. Sawa. Hakuna shida. Kumbe tumekukuta.
Nipo jamani.
Sawa.
Nipo puli bwana huko.
Hizi kule kwetu kisima kinafanya ukarabati. Sasa nimeleta mke wangu hapa. Aje kufuafua.
Aje kufua hapa nyumbani. Basi mna shida.
Sawa.
Karibuni.
Sawa.
Hii kama nyumbani, hii si nyumbani. Wewe mwanangu una huyu mwanangu kadogo dogo kazuri zuri.
Ndio.
Karibuni bwana.
Sawa, hakuna shida. Basi twende nyumbani tukachukue nguo zingine hizi.
Hai, karibuni.
Mimi siendi.
Hizi nguo hazitoshi kufua.
Mimi nataka nifue leo leo, siendi.
Na sio kweli bwana. Sisi tumekubaliana tuje kufua.
Siendi mimi. Sasa tunarudije hatujafua?
Twende kwanza tukachukue nguo zingine, kwani kuna shida? Baba mkwe nisaidie basi.
Nielewi sasa nikusaidie nini?
Nguo hizi alizobeba ni chache.
Sasa
Inabidi tukachukue zingine. Sasa sisi hatukujua kama maji kweli yatatoka.
unakuwa una adabu, unanivunjia mimi heshima.
Bana.
Mimi nimsaidie nini sasa huyo?
Nisamee baba mkwe.
Haya bwana, karibuni.
Sawa, tunakuja naenda kuchukua.
Karibuni.
Twende tukachukua. Twende bwana bwana. Unabishabisha nini?
Vipi tena?
Haya baba, baadaye.
Mwanangu. Vipi?
Naenda kuchukua nguo zingine baba.
Watoto vipi hao jamani? Umekuta njiani naongea na mtu, karibuni nyumbani, hawataki, wanasema haya bwana. Niko mimi hana. Kwenye mambo yangu mimi.
Kwa kama msela.
Sio kama mchele.
Si ulivyo kansela. Mimi nataka nikupeleke nyumbani. Nakupeleka nyumbani kule nyumbani kwetu Lindi pale. Kijiji cha Mambulu pale. Nataka pale nyumbani ukale ming'oko. Kwetu Lindi ukale ming'oko.
Hapo ndo nini?
Ming'oko tunaichemsha chemsha ilipo kama miogo lakini ile ni laini laini. Sasa pizza mimi najijulia wapi? Sisi tushazoea ming'oko, kandanga, kuna chakula kinaitwa katamba.
Baba, mwenye mimba mwenyewe ndio huyo hapa huyu.
Ndio huyu.
Ndio baba, ndio huyo.
Nasema vipi? Mimi nataka nioneshe mfano wa kijiji chote hiki kama Mpemba mweusi achezewi. Nenda nyumbani.
Sawa baba.
Nenda nyumbani eh?
Sawa baba.
Mimi nawajua wageni wako.
Ndio maana nimeshangaa.
Unaona sehemu zote za kuchezea, mwana bora mchezee mwanangu mtoto Mpemba mweusi. Yaani umedunda dunda umechezea kote ila mpaka Mpemba mweusi unaumia.
Kwa nini?
Mwanangu na sisi siongei sana.
Ndio, tulia kwanza.
Tulia.
Sasa usiwezi kunishika, nimefanyaje?
Tulia. Nifanye
Habari gani hizo sasa? Naweza kuchukua ndevu zangu.
utajua. Na sio najua, nadhani unajua. Tumchokoza Mpemba mweusi utakoa.
Sasa ndio uchukue ndevu zangu, sio kweli.
Wewe si mjanja.
Sio kweli bwana.
Mimi mjanja zaidi yako wewe.
Hivyo vitu si vinaongeleka?
Vinaongeleka eh? Ungija nyumbani toka mapema.
Sio kweli bwana.
Nakwambia vipi? Kitakiwa kika moto.
Vinaongeleka bwana, sio kweli. Bwana wewe, sio kweli bwana.
Niache ukitaka.
Sasa mbona hatufiki?
Yaani hapa tushafika. Ni kwanza leo mamangu hatafurahi kukuona wewe.
Kweli.
Yaani kila siku alikuwa anasema mwanangu na gundu na gundu, upati mume upati mume. Leo nikikutambulisha. Leo furaha ya maana.
Basi kweli.
Mama, karibu.
Mwanangu, wewe karibuni, karibuni jamani.
Aya mama, asante.
Karibu. Umeleta mgeni.
Karibu kae.
Haya. Karibu baba kiti.
Hivi ndo viti vyenu eh?
Hivyo ndio viti vyetu.
Hivi ndo viti vyetu, hivi ndo vya kwetu huku. Kaa hapo baba yangu. Kaa.
Karibu sana.
Mama.
Nifike huko nyumbani.
Hamna kitu cha kuchoma choma hapa.
Jamani mama, nikajua unanipa mimi nikizalilike kwetu hamna makochi.
Ah, wewe. Mimi mkubwa, lazima nikae kwenye kiti.
Basi sawa. Basi sawa mama.
Mama mkwe, shikamoo mama.
Marahaba baba, ujambo?
Si jambo.
Asa mama.
Sasa huko.
Mama, mimi mwenzio nimepata mchumba.
Basi. Kwanza mwanangu. Yaani umefanya vizuri.
Ndio.
Mimi ninapomwona huyu alivyonona nona na mashavu hivi.
Yuko vizuri mama.
Sasa mbona hivyo? Mbona sielewi?
Yaani kwanza
Anasema nimepata mume handsome, mzuri, una mvuto, una mafuta mafuta.
mzuri, Yaani unasikia? Tutaanza tu kidogo kidogo huku tunakata tu huku.
Visu nilinoa jana.
Ulinoa eh?
Baby wapi tena?
Baba vipi?
Kaa.
Sio kweli.
Mbona unataka kuondoka? Hamna, kaa. Kaa baba, kaa jamani.
Sasa samahani kidogo, naomba kuuliza.
Kaa.
Hakuna choo hapa?
Choo kipo baba, kaa tu.
Utaenda tu baadaye.
Wewe kaa chini baba, wala hamna shida.
Nataka nikajisaidie mkojo umenibana.
Amna bwana, kaa basi jamani, mbona unaniangusha?
Ukajisaidie wapi jamani, eh? Mbona una wasiwasi?
Hamna.
Mimi ninapokuambia wewe ni mzuri.
Nipotezee.
Ndio mimi ni nzuri kwa sababu mama yangu mimi ni nzuri.
Umenona. Ndio.
Ungemwona mama yangu.
Ana makucha. Yaani ulivyonona baba.
Kucha yuko vizuri.
Sasa mafuta hapo ndo mnaponichanganya.
Ah, kwa kweli yani hapa.
Tunakwambia ni yule kuku, yani yale mafuta tunapikia, yani ni mazuri, yani amenona.
Yaani baba, mwanangu. Asante Mungu kwa kuleta kitoweo.
Kwanza mama nipe mkono, niko vizuri.
Yaani uko vizuri sana.
Yaani leo kaingia chanani kile.
Kaingia kingi.
Ndio.
Kaingia kingi bado visu tu.
Ni sio kweli.
Ndio. Ile sufuria kubwa lipo.
Lipo mwanangu, sufuria lipo.
Na kile kisu nilichokinoa vizuri kile.
Lipo tena
Sio kweli.
Naomba basi.
ina wakawaka.
Sio kweli bwana.
Unataka nikakilete?
Mida ya maandalizi.
Sio kweli.
Baby wapi? Wapi unaenda?
Niende nikakilete.
Ngoja kwanza niende chooni kidogo bwana.
Unaenda? Hamna. Usiende chooni.
Sio.
Ukimwachia huyo akiondoka.
Yaani huyu leo hatoki hapa, kaingia kingi mwenyewe. Yaani hapa ndo tunakuchana. Wewe leo mboga.
Huyu leo twende naye ndani.
Hebu niacheni kidogo.
Yaani wewe leo ni mboga. Wewe leo mboga.
Ndani hamna kwenda wewe.
Leo mboga.
Sio kweli.
Wewe leo mboga leo.
Huyu hakuna.
Twende, umeingia kingi mwenyewe.
Sasa mboga zote hizo.
Mimi nakwambia niko miss mama mkwe leo. Mama, mama.
Nyo, eti nilivyomisi mama mko, umeniona natoka ndani, umenionea kwa mbali unaanza kujifanya unanimisi. Mwana haya usiokuwa na haya.
Kwani mama una matatizo?
Hebu sogea hapa kwanza vizuri, sogea, sogea, sogea. Hebu sija kama mtoto pumu wewe, unanuka janaba mama mkubwa. Wewe ujikwai.
Yaani mama mkwe hujakosea. Ilo janaba ilo la mwanao usiku upo.
Eti la mwanao usiku mwanangu kaondoka asubuhi hapa mapema ile chikweli hayupo.
Una kingine? Yaani hilo janaba unaloniona nanuka, ile janaba ni janaba la mwanao, kikwapa cha mwanao asojua kuoga.
Umetoka kudanga huko namsingizia mwanangu. Kwanza yani mimi nilikuwa sikupendi.
Yaani kwanza mama mkwe, sikiliza nikwambie, ukiniambia mimi nadanga unakosea, unajitukanisha mwenyewe. Mkanye mwanao, mkalishe ndani umfunze. Hujamfunza upo.
Mwanangu
Ungekuwa umemfunza mimi nisingedanga.
wewe nenda kawaambia uko kwenu, kawaambia uko kwenu wakufundisha jinsi ya kuongea na mama mkwe vizuri.
Mwanao hujamfundisha. Mwanao hujamfundisha. Mama mkwe mwenyewe hujiheshimu, mimi kuheshimu kazi gani? Mama mkwe hujitambui.
Mimi ndo nimekuzalia utamu wa mkubwa.
Mama mkwe umenizalia utamu, utamu na utaka na wewe. Mbona uonea wivu? Nikija nanuka mimi mke mwenzio.
Nimuonea wivu mwanangu. Wewe nimuonea wivu mwanangu.
Kwa nini
Jamani, mbona hivyo jamani?
Nimuonea wivu mwanangu.
Hebu tulieni baba.
yaani wewe
Ana adabu huyu, huyu hana adabu.
wewe unayo. Wewe adabu unayo.
Jamani, sasa mbona
Unamsikia anavyotukana?
Hiyo adabu wewe unayo, hiyo adabu
Unamsikia anavyotukana?
mama mkwe, hebu tulia kwanza.
unayo wewe. Wewe mama mkwe kaka kutulia jishikilie wewe.
Kisa namtaka nini mpaka mnaweza kupigana?
Umemwona huyu? Mnuse wifi yako ananuka janaba.
Mama mkwe jishikilie. Nusa nusa.
Jamani, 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 jamani.
Hili hapa nusa.
Mwanamke mwenyewe mgumba, kuzaa uzai. Nilikwambia tafuta mwanamke mwingine.
Sasa mama, unapokaa unampangia mwanao eti atafute mwanamke, wewe ulitafutiwa?
Yaani mwanao hana kitu. Nashangaa.
Unasemaje?
Wewe ulitafutiwa?
Kwani anasemaje hapo?
Unataka nikupe radhi mama yako? Unataka nikupe radhi? Nikupe radhi?
Wewe acha toa hiyo lazi, kwani shingapi mwana shemeji?
Achana nao. Achana nao. Achana nao hawa wapitaji.
Toa hiyo lazi bwana, hiyo lazi toa.
Mimi nimeuliza alitafutiwa?
Hawa wapitaji tu hawa.
Hiyo lazi toa. Mimi mwenyewe naitaka sana hiyo lazi.
Yaani mimi nilikwambia bora bora bora, yani bora upige masturbation kuliko kumuoa huyu.
Wewe.
Hey.
Umechina babu
Ona.
Yaani mwanangu nitakutafutia mafuta ya nazi mazuri malaini.
tena huku.
Huyu achana naye.
Yaani mama mkwe huku tu.
Wewe shoga yangu.
Sio kweli.
Kazi ya mwanao hiyo.
Cha msingi hapa, cha msingi hapa, mama mkwe analeta mdomo.
Kwa hiyo ni una
Nashanga.
Mama mkwe huyo.
Achana nao, sura zenyewe kabisa mata.
Wana ndio maana ukae ndoani. Wana unanipiga mani wana.
Wewe.
Wewe miarusho, wewe sio mwanaume.
Sasa mimi ayushe nimeayusha kitu gani?
Nimekupa siri gani?
Siri gani?
Wewe sijakwambia kama mimi natembea na yule mtoto. Imekuwaje sasa mpaka umeenda kuandikisha kwa watu?
Sasa uongo. Si unatembea naye kweli? Nani asiyejua unta?
Ina maana gani sasa mimi kukwambia wewe?
Mimi friji langu bovu aligandishi bwana. Siri ya mtu mmoja tu, sio ya watu wawili.
Maana gani kuwa na kichikidude na kuwa na ndevu ina maana gani? Huo wanaume ndio maana yote.
Jamani,
Hebu rudi huku bwana.
nimekimbizwa nilipotoka. Jamani, mbona mnakuwa hivyo? Yaani huko nakwambia watu kumewaka, watu wanakimbizwa na konokono huko.
Huo ndio mbele yenyewe tunazungumza hapa. Huyu mwenzako nimempa siri. Si umeelewa?
Hey.
Kwa hiyo siri yenyewe kakupa wewe. Wewe nimkwambia mpe siri huyu. Huyu sio mwanaume. Hizi ndevu na chikomero zimekaa tu bure lakini sio mwanaume.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi sio mwanaume.
Mambo kwa vitendo, hebu tuone.
Ndio. Mwangalia.
Kwa nia zipi?
Mbona ipo?
Haya.
Bosheni.
Afu wewe unanyoaga wewe. Minywele ko.
Zipo nyingi sana.
Kiwembe 200 tu.
Zipo nyingi sana.
Zimejaa.
Atu au kwa sasa tuache tuweke pembeni. Takuja kwenye swala la asili. Wewe ndugu yangu nimekupa siri, kwani umemwambia huyu?
Wewe kwani humjui?
Maswala yake angenga ngenga mamkubwa. Yuko lele lele lo juu juu.
Nani mamkubwa sasa?
Mpe habari.
Kama mkubwa yuko sikikinogesho.
Ah, si ndio nyembe mimi mamkubwa, onyesha kidole kabisa mamkubwa.
Basi ameisha mamkubwa.
Huyu kwa nongwa.
Mimi mamkubwa tena.
Ah, huyu kwa nongwa kweli, ananongwa kweli.
Wewe tatizo una basi.
Mimi nongwa.
Jamani.
Halo.
Ndio hivi kama.
Mwaliwepo, mimi nimeshafika muda mrefu.
Tulia.
Mimi muda mrefu naona majumba majumba hata sielewi, mimi si mgeni.
Sasa unanisimamisha unataka nini kwani?
Unasikia sauti kwanza hiyo?
Mimi ni mgeni hapa, nimetoka Mambulu kuna gari la usiku. Sasa nimefika nimechoka.
Ah, huyu wakuja huyu mkubwa, sio shida zake huyu.
Piga mstari, angalia mfuko.
Nimesimama kwenye kichochoro hapa.
Humu kutakuwa kuna madini makubwa. Huyu utakuwa kuna madini wewe ujikwai.
Ndio kwamba vipi sasa sikiliza. Hela dela unalo?
Na shughuli nakwambia mamkubwa na dela langu nishalichoka hili.
Utanikuta nimevaa suruali nyeusi, juu nimevaa kofia ya rangi ya kahawia hapa.
Kasha kuisha. Hela kodi ipo ndani?
Kodi tunaitoa wapi mwenyewe nataka nikuache nitafute danga lingine.
Ah, Somoe ndio anakuja kunipokea Somoe.
Unakuniacha?
Kwa sababu hela kodi huna.
Somoe ndio anakuja kunipokea Somoe.
Hapa tunaendelea,
Nimemiss muda mrefu sijamuona. Basi sawa,
tunamwibia begi tunaondoka nalo.
Wewe usiniambie.
kuna nyumba haina plasta hapa, nimekaa kaa hapa. Haina chupi ile nyumba haijapigwa chupi, ndio utanikuta hapa nimekaa.
Kwa sasa tunafanyaje?
Hii ndio nafasi.
Wewe ukishamwibia mimi najifanya nyumba nyumba kama vile sikujui alafu nakufuata.
Na usicheleweshe kuna kupata.
Ndio maana nakupendaga, ndio maana sikuachi.
Mimi ndio kichwa cha plani.
Sawa basi mimi
Sasa fanya hivyo kichwa cha plani.
Ndio. Kichwa cha nini?
utanikuta hapa nimetulia.
Cha plani.
Kichwa cha nini?
Plani.
Kiteleweshe.
Mwizi!
Wezi,
Mwizi! Mwizi!
wezi, mwizi.
Mwizi!
Ba, mtu mfupi ananiibia mimi.
Mwizi!
Kwani
Umemwona mwizi hapa?
ndio amenipola, ameenda huko.
Mimi mwenyewe kanipola kaenda huko kaenda huko.
Ameenda huku bwana.
Basi wasikilizie hapo hapo, ngoja nimpate mimi kwanza makubwa, alafu mimi nitakuletea mwizi wako. Mimi mwenyewe kaniibia wewe ujikwai. Mwizi!
Wezi wa huko wamebangwa au utaenda huku.
Hamna.
Wewe mwizi!
Tulia, tulia. Shida nini?
Wewe umeniacha pale kwamba yule baba si akanitolea simu. Kamtia bao la kwanza nikasema sikubali, nikamwongezea kerubu.
Wewe.
Niko vizuri.
Mbona mimi alama kwenye machamba sikuoni? Siaona hapo.
Basi tu yani si unajua mwili wangu mwili wa mapenzi.
Chekelea kwanza utajiri.
Mchekele utajiri. Mpaka jina la mwisho umeliona.
Nimeliona.
Ehe.
Nimejaa dola.
We. Zinanukia, zinanukia.
Umesikia hapo hapo? Una pressure, fungua mwenyewe.
Fungue mwenye fungu watu uone.
Fungua.
Nakwambia utajiri. Yaani sasa hivi masuala ya kudanga mimi nitakuwa nishaacha.
Fungua. Topu. Fungua tuone. Fungua. Mbona sauti haitoki? Fungua tuone.
Afungua na wewe.
Na wewe ukishaona hela basi uongei. Fungua tuone.
Funguaga na wewe, funguaga na wewe, fungua tuone.
Fungua tuone.
Fungua tuone, funguaga na wewe. Chokikuta humo. Fungua tuone.
Fungua.
Fungua tuone. Fungua tuone. Fungua tuone. Vipi sasa?
Mtu tumeakanyaga.
Hii ni maajabu.
Umekanyaga bampu eh? Jamani, kwani wanaume wengine wanakuwa waelewi? Wewe mtu akikwambia na mtu wake umuelewe makubwa.
Ah, ba Somoe, mtu huyo mtu gani? Eh?
Wewe ba mtu mzima, mimi siiti Somoe, naitwa Biba Wozo, sio shida zangu nishavuka huko wewe jukwani.
Ah, sikiliza, huyu mtu wako mtu gani? Mtu wenyewe mtu wako wewe bwege tu, huyo mpumbavu tu, mjinga mmoja. Huyo mtu wako wenyewe utakuta mtu wenyewe ana sura kama vinamata. Eh? Yaani mtu wako wewe anitishi lolote mimi. We.
Mazito. Akipigani hicho kinachosababisha wewe unishawishi mimi niingie kwenye penzi lako.
Ba, uoni soga za kimachinga hizi? Soga za likongo hizi.
Lo! Kwanza koma, usinizoee, usije ukaniharibia uhusiano wangu. Nina mtu wangu ananipenda mpaka amepitiliza. Wewe Lazizi.
Mtu wako bwege tu huyo.
Nani? Mume wangu.
Sasa
Vipi ulikuwa na mteja nini?
Ah, mteja hakuna.
Vitu vimepanda?
Haya, vitu vimepanda.
Vimepanda.
Sasa yule mtu nilimgeza chupa yule, bwana yule mkuja wazazi wake wamemchukua.
Wamemchukua. Na yule amemgeuza
Mkuja kumchukua. Kono kono.
kono kono.
Ah, yule sasa wazazi wake yule yupo nimemfungia ndani. Sasa kila chumba asiingie mtu sababu mimi nimeweka mtu.
Yule mwanaume amembadilisha jinsia.
Yule mama yake yule ya kike.
Kashaolewa.
Yule kashaolewa sasa hivi. Watu wanapiga mchele huko kwao.
Kumbe.
Vipi kijana? Huyu nimemsikia anaongea sana hapa, kuna baadhi ya maneno. Wewe.
Endelea, endelea baba. Nilikwambia nina mtu mwenyewe kimtu chenyewe ndio hiki hapa.
Alikwambiaje huyu?
Ananitongoza kinguvu, namwambia nina mahusiano yangu, anasema bwana huyo mtu wako bwege hana lolote.
Mimi mpumbavu.
Nataka umgeuze kama ule jamaa ulivyomgeuza jinsia.
Oh, mimi mpumbavu.
Hapana.
Tena kaa naye awe mke mwenzangu huyu.
Huyo nguvu zako. Wewe.
Yaani mimi nilikuwa wewe sio mpumbavu.
Unamtaka mimi?
Yaani waoni wantau wapumbavu kweli. Yaani wananitongoza nkeo.
Mpumbavu.
Sio kweli.
Sasa sikiliza, sikiliza. Mimi sikada yangu siongegi sana.
Sasa unachukua ndevu zangu za nini?
Hamna shida. Wakashachukua ndevu zako, basi ulikuwa unaning'ang'aniza.
Nirudishe ndevu zangu.
Ukiendelea atakuchomoa za huko huyu. Wewe haya.
Wewe kaka.
Habari yako?
Salama kaka, samahani kwa kusimamisha barabarani.
Hamna shida. Kwa mtoto mzuri kama yeye, kwa jinsi ulivyonisimamisha, nitasimama kabisa.
Eh, ndiyo.
Sijui ulikuwa unasemaje?
Kaka, nilikuwa naomba unisaidie.
Nikusaidie kitu gani?
Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 1000 nikale mimi na mtoto wangu. Unaona mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Eh.
Eti mtoto ni mwanao au ni mtoto dadako?
Mimi ni mwanangu, mimi nilikuwa naomba msaada unisaidie na siku 3 sijala.
Siku tatu hujala?
Eh.
Kwani babake yuko wapi?
Huyu baba yake. Yaani huyu baba yake mimi sitaki hata kumuongelea sababu amenitenda kweli.
Akakuacha. Labda mentali. Kwa hiyo hapo issue ni kula tu.
Mimi nikila na mwanangu akila chakula kidogo tu apata na maji ya kunywa inatosha. Mimi nahisi ishakuwa sijui wanasema ile sijui ni single mother, sijui ni nini, mimi hata sielewi. Watu wananitukana tukana sana.
Kwa hiyo mmeachana kabisa na baba yake huyo mtoto.
Eh, tumeachana kabisa.
Hamna shida. Mimi kuhusu hela kukupa mimi nakupa tu. Ni maelewano.
Ndio.
Maelewano sijui kitu. Hapo kumekaa kaa vibaya. Basi twende hivi.
Sasa kaka, mimi nilikuwa naomba unipe kwanza 1000. Sasa unaponiambia twende huko naenda wapi sasa?
Hamna swala la hela kwangu hakuna tatizo kabisa. Si unataka kula?
Ndio.
Mimi kwangu utakula, utakunywa, utasaza.
Ndio.
Mtoto si mtoto anaweza akalala akasinzia vizuri.
Tatizo la huyu mtoto kama ana njaa halali kabisa.
Haya, sawa. Atakula atashiba, hamna shida. Ulivyokuwa uko vizuri.
Yaani mimi kaka nilikuwa
Au tuingie kwenye huo chochoro huko. Mimi nitakupa chochote unachokitaka.
ngoja kuna kitu kingine naomba unisaidie.
Basi twende kwenye kichochoro hiki. Mimi nitakupa chochote kile unachokitaka.
Hamna kaka, nipe kwanza niende nikale, mimi nasikia njaa bwana.
Kidogo tu. Sawa, hamna shida.
Mimi sitaki bwana.
Twende bwana. Sasa una shida tena hapo unataka Jesus is Lord.
Mimi sitaki.
Kula tu. Utakula, utakula tu.
Ndio, mimi sitaki bwana, nina mtoto.
Twende bwana. Yaani wewe usijali, utakula miogo mpaka utachoka. Mingi tu.
Sio miogo tu, mimi nataka na chips.
Mimi nakupenda haki ya Mungu. Chips kuku mashallah mtoto wewe.
Basi na mimi nimekupenda.
Hakuna aliyeniona wewe.
Bwana njoo bwana, tuendelee, hakuna anayetuona.
Uko peke yako?
Yaani niko peke yangu.
Sasa sikiliza mtoto mzuri mrembo. Oh my God. Yaani wewe mimi nataka nikubadilishie maisha.
Kweli?
Kweli?
Si nyumbani kwetu maskini, tukila chai na muhogo mmoja imeisha mpaka usiku yani.
Mama yangu, wewe usijali, kwangu wewe utakula miogo mikubwa hiyo hivi. Yaani wewe usijali, utakula miogo mpaka utachoka. Mingi tu.
Sio miogo tu, mimi nataka na chips.
Mimi nakupenda haki ya Mungu. Chips kuku mashallah mtoto wewe.
Basi na mimi nimekupenda.
Hakuna aliyeniona wewe.
Bwana njoo bwana, tuendelee, hakuna anayetuona.
Hakuna. Sasa sikiliza, utapita pale kwa muuza chips ukishatoka shule kesho, sawa?
Ah, so kesho leo leo twende.
Leo leo.
Toka pepo ribashanda ribataka. Ai, toka pepo haraka. Ai, shindwe shetani. Toka pepo.
Achana nayo.
Bwana vipi?
Umenisikia lakini eh? Kama ndio hivyo.
Wewe baba mtu mzima usiokuwa na haya wewe. Huyu si mtoto wako, yaani kama mtoto wako unamzaa huku unaruka kichwa chula.
Wewe vipi wewe?
Huyu si kama makamu ya babako, wewe mtoto.
Si ndo masponsa wewe.
Yaani huyu mtoto 2000, huyu mtoto 3000 ujue.
Sawa, kosa yeye anakuhusu nini kwa?
Wewe nampigia simu Gwajima waziri na taarifa. Wewe nyumbani, wewe nyumbani, toka toka pepo. Shinda shetani.
Pale pale sawa.
Wewe nitampigia simu waziri huko hapo unamdanganya mtoto. Sheria za Tanzania haziruhusu watoto kudanganyiwa kama hivi.
Waziri mimi rafiki yangu.
Hata kama rafiki yako.
Mshikaji pale anakaa pale anaitwa waziri au
useme waziri, unasema waziri kuhusu mambo ya watoto na jinsia. Utafungwa wewe. Utafungwa.
Wewe.
Wenzako wakichezea chezea watoto wamefungwa wengi.
Basi.
Kuna kitoto kinajifanya KMC. Kinatafutwa hicho. Sasa wewe abanange.
Basi kausha mchungaji, ulikuwa unasemaje?
Sasa hapo ndio kusema wewe usitafute watoto kama hawa. Tafuta mshangazi mmoja uliokubuhu.
Aha.
Mshangazi wa maana.
Ndio.
Uliokuzidi mpaka kilo. Kila kitu.
Hapo.
Sasa hiyo kuna nini?
Hii hapa hii. Si unaona?
Safari.
Basi nina safari kibao.
Sasa tuingie katika maombi kwa sababu hilo sio pepo zuri. Hilo pepo natakiwa tulitoe.
Mimi nina pepo ya kupenda wanafunzi.
Hilo pepo ni baya ile, yani wewe una pepo la kufungwa miaka 30. Na akisikia Gwajima, akisikia umeisha.
Imeisha.
Umeisha. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuwafundishe watoto, sio watoto tuwalaghai.
Sasa kweli hapo kwa sababu anafundisha vitu vya Amina.
Sasa tuingie katika maombi. Bwana pewe sifa.
Amina.
Nipe tena. Nipe sijaona.
Hapa.
Kwa heshima 32 Baba, katika jina lako nimemleta mlevi mbwa huyu, nimemkuta na mlaghai mtoto mdogo Baba, bado iwe ni binti mdogo Baba, nakwenda kulitoa pepo la kupenda wanafunzi, nakwenda kulichomoa katika jina lako. Ai, toka haraka, ondoka haraka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ufunuo, watoto wa Ebeneza. Wewe kwa heshima 4-5 hapa Baba, toka pepo.
Hapa. Nimeshatoka.
Sasa kwanza ganda. Ganduka. Tena ganda. Ganduka. Sasa sikiliza.
Ndio.
Una maokoto yote hapo nini sasampa, sasa sasampa.
Sasampa.
Sasampa ka catch power.
Sasampa mimi hapa sina kusema kweli. Sina.
Sasa hii niachie sasa. Hapo ulikuwa unaenda klabuni nini tukamalize yote?
Yaani nilikuwa natoka. Hiyo si safari.
Unaona nataka safari.
Nilikuwa na safari kibao.
Tusafiri wote, tusafiri wote. Tusafiri.
Piga kidogo.
Kidogo.
Kumbe Kumbe mwanangu wewe.
Kama hapo ndio ilikuwa inaishia.
Mipazo.
Niambie mlembo.
Pazo jua ni mzuri kwa wanaume wote hapa duniani, Mipazo wangu.
Mie mlembo wewe. Kumbe ulikuwa hujajua wewe.
Ui, Mipazo.
Cheka na Mipazo tufurahi.
Shule shule.
Odi.
Umefika tena eh.
Mipazo mambo.
Kwa habari hiyo.
Nzuri. Mipazo.
Niambie mlembo.
Pazo jua ni mzuri kwa wanaume wote hapa duniani, Mipazo wangu.
Mie mlembo wewe. Kumbe ulikuwa hujajua wewe.
Niko sijui, ndio kuna mtu kuja kuniambia. Sasa unaangalia hivyo vidole vya nini kama kike Mipazo nawe?
Mimi nakuonea aibu wewe mtoto wewe.
Ui, Mipazo.
Uko la ngapi kwani wewe?
Nipo darasa 7.
La saba unamaliza ya Mungu wewe. Kwa hiyo ndio umekuja.
Nishakuja.
Mimi nilikuwa nishakuandalia mzigo.
Haya, naomba Mipazo wangu.
Hamna shida sasa. Nikulishe kidogo. Nikulishe wewe mtoto.
We. Nimeanza kufuatilia muda mrefu sana. Haya, ndio unafanya nini hapa mkubwa? Wewe nilikwambia ukishamaliza kutoka shule mkubwa upitilize nyumbani ukamaliza kuosha vyombo, umalize na homework zako. Haya, ulikuwa unafanya nini? Hizi nini unazo? Jamani, si chips jamani. Kwa hiyo unakuja hapa unakaza kumdanganya mwanangu, unampa chips.
Yeye ametoka shule kaniambia kaka nisaidie na njaa, sasa mimi nifanye.
Ina maana wewe uli mpaka unakuja kuomba.
Hapana, muongo, sema kweli mama mkubwa. Mimi nimepita hapa kaja kuniambia njoo uchukue chips. Huyu hapa ndio mkaka.
Wewe baba wewe.
We baba we miaka 30 uiogope mkubwa wewe jikwai.
Sasa alichoniambia yeye kwa anamaliza la saba kaniambia
Wewe akimaliza la saba una maana sio miaka 30. Wewe unajitafutia jaka moyo, hizi sio kitu tunaweza kuagiza. Ndio hivi.
Sasa yeye kaniambia atafeli hatofaulu.
Unataka
Kaniambia atafeli.
nige na mshikaki. Nimekwambiaje nije na mshikaki? Unataka nikushtaki? Unikushtaki mkubwa wewe jikwai.
Sasa biashara yenyewe nimeachiwa tu na bosi wangu. Sasa nikikupa na mishika.
Yaani kumbe mtu mwenyewe kibarua, alafu bado unataka kuja kuniharibia mtoto wangu na mkubwa wewe jikwai. Sikiliza. Hapa unaponiona mguu mosi mguu pili mpaka polisi.
Kwani
Tangulia mwenye nyumbani, mimi naenda polisi. Wewe unaacha haya. Yaani hapa unavyoniona mguu mosi mguu pili mpaka kituo cha polisi, baba unafungwa. Wewe jikwai, yani kazi unayo.
sasa hayo mambo si mazungumzo tu yanazungumzika.
Ukitaka tuzungumze nije mshikaki tumalizane hapa hapa. Una hela mshikaki, eti una hela mshikaki, unipe mshikaki. Tulia hapa.
Kidogo na mimi njaa inaniuma.
Yaani nakwambiaje leo tutakula ugali na mchicha. Hizi chips zinakuja kula nyumbani kuna kuingishia.
Hizo chips mimi kuna kitu nimeweka mtoto anipende. Sasa unakula ukinipenda.
Yaani wewe unajitafutia matatizo. Tangulia nyumbani. Una hata haya wala hujui vibaya.
Ni miaka nyaga huu mwaka.
Dokta, na maana utuone hao mpaka wagonjwa tumefika jamani, tuangalie wao tupi karibu wa mkubwa wao jikwai.
Sasa karibu umesikia baba kwa maana karibisha vinywaji. Haya, unataka kunywa nini? Da kuwa nini? Sasa kwanza fresh. Mlikuwa mnahitaji huduma gani?
Daktari,
Ndio mimi daktari, dokta.
habari yako?
Mimi heri, wewe salama? Vipi mrembo? Kia wewe.
Wewe ni kwa mwaka 30 sasa hivi. Wewe unaona mtu yuko serious muda wote katulia. Unataka kuniachanisha? Hapo anauzaje la baraka sikula bado kama sikalewa hivi.
Acha kuongea sana, kuna wagonjwa.
Tumetumia nini? Mbona unaonekana kama umekunywa rubisi?
Hapana. Sasa ulikuwa unaumwa nini?
What is the problem?
Ninayeumwa mimi huyu kanileta.
Ushenzi mwili mzima. Kumbe wewe ndio unaumwa.
Niko mgonjwa wewe.
Sasa wewe umechangamka kama vile huyu ndio unaonekana mgonjwa kabisa.
Huyu yuko serious, anafanya kazi kitengo. Ndio maana hapendi kuongea sana, akatulia yuko serious.
Ndio wale wa mizigo wale wale. Sawa. Hamna shida.
Umelewa rubisi?
Hapana, hapo sijanywa
Sogea kwanza huku nikueleza anaumwa nini.
na siku tatu sijanywa.
Usiwe na shida. Na kueleza huyu anaumwa nini.
Okay, sawa.
Nisikilize daktari. Huyu alipata shida photosynthesis moyoni.
Nakusikiliza mgonjwa.
Photosynthesis iliharibika.
Maskini wewe.
Nisikilize kidogo.
Pole kwanza. Maana watu wengi wenye ugonjwa huo wanakuwa washakufa. Salama Mungu wangu. Umepona?
Daktari, mbona sikuelewi? Unalia, mzigo unakuhusu.
Yaani huo ugonjwa mkubwa ulioutaja.
Sijamaliza kueleza kwanza. Wait for the moment.
Sawa, eleza. Okay.
Nilikuwa nasema photosynthesis moyo umeenda miguuni.
Yaani moyo unadunda miguuni, kuna muda unahamia kwenye makalio. Huko kuta. Wewe ujikwae daktari wewe.
Huo ugonjwa mimi naujua kabisa. Sio kwenye miguu tu, ugonjwa unaingia hadi kwenye ubongo. Si unaona amevaa hivi?
Sasa unatusaidiaje? Ndio tunajua unaujua, unatusaidiaje?
Tunakuja huko sasa kuwasaidia. Sawa.
Wewe unampima nani sasa?
Kwa hiyo anaumwa si huyu, unaniuliza tena anapimana.
Daktari,
Niambie. Wewe msukuma eh?
what is it?
Nasikia wewe.
What is suffering from?
Haya. Sogea basi.
Nimekwambia anayeumwa ni
Ninayeumwa mimi naumwa photosynthesis mkubwa.
ana photosynthesis.
Sasa mbona hamjasema toka mwanzo? Kumbe wewe ndio unaumwa.
Sasa unahitaji mfanyie vipimo ili tuweze.
Haya.
Niiname niinuke.
Wewe unataka kupima wapi kwani? Mimi si ndio daktari wewe?
Ehe, nakusikiliza.
Haya, nisikilize.
Yaani dokta ulivyogusa mtindi mwenzio nimechanganyikiwa. Kwa nini ndio vipimo kwa huko?
Hebu.
Utasababisha mimi niachike. Jamani daktari.
Mashallah, ona huyo atakaye kuoa atakuwa amefaidi wewe.
Jamani. Jamani, nipime tena na huku. Dokta unajua vipimo.
Ngoja kwanza. Daktari, hapo mnafanya ugaigai.
Unasemaje? Sio ya ugali.
Hicho unachokifanya wewe photosynthesis nimekuambia nauma kichwani, moyo umeenda miguuni, unapima kwenye manyonyesheo.
Sasa si ndio ulitoka kichwani ikapitilia kwenye maziwa, wewe vipi?
Huo ni ushwanshwa.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa?
Daktari,
Lakini mimi nimeenjoy la Aziza, endelea kunipima.
Wewe
Au ingiza huku kabisa. Unipimie huku kwa huku.
huyo anaona wewe una faidi. Sasa ngoja nije huko. Wewe unaona mkeo ana faidi.
ngoja kwanza.
Ni ngoja nini? Geuka nyuma.
Ngoja kwanza.
Sogea pale.
Geuka nyuma unaona mwenzio anafaidi.
Hapa mna ndio tuondoke sasa, akupima nini ndio nyuma? Wewe unataka kupigwa makofi huyu.
Nataka nipime kama naupimaga nani uteze dume. Sasa yeah. Nitaita security.
Hapa kwa kuondoka yani hamna daktari, una security gani kwenda huko?
Security. Nenda ngoja nimekuita.
Na hela za uchumi tuku.
Tuondoke hapa, hamna daktari.
Sasa nimepima kwenye maziwa atakao hela nini nishashika.
Dokta, nataka kuchukua hata kuja tena unipime, umesikia? Tuondoke!
Nikipata wagonjwa kama nyinyi na enjoy. Nitaita branch nyingine kupata watu kama nyinyi. Imeisha. Nyinyi hamjanilipa hela yangu.
Mungu wangu jamani.
Mfano, nataka mfano.
Wewe
Wewe vipi unataka mfano?
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
kaka. Jamani kaka, habari?
Mimi heri kabisa.
Mambo.
Wewe salama?
Ni salama kabisa, habari ya uzima wako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, naendelea.
Huku umetokea wapi?
Huko si unajua mambo yetu.
Basi kaka, sikiliza, mimi nilikuwa na shida kaka.
Hela mimi sina, hela sina.
Sina hata shida ya hela.
Yaani hela mimi sina.
Ah, sio shida ya hela. Wewe tu nisikilize shida yangu. Mimi nilikuwa naomba urafiki mimi na wewe tuwe marafiki.
Shida. Nilijua urafiki ya hapa Shekilango hapa Ubungo.
Sio hivyo. Yaani mimi na wewe tuwe marafiki.
Yaani unataka kuwa rafiki na mimi.
Ndio.
Haki ya Mungu utaweza, utaniweza mimi kwenye urafiki wangu wewe?
Nakuweza. Kwa nini sikuwezi jamani? Kuna mtu anashindwa urafiki?
Unajua urafiki wangu mwili mgumu, kila mtu anashindwa.
Kwa nini?
Yaani mimi kuna muda nachanganyikiwa kabisa, akili zangu yani zinavurugika. Sijui unanielewa wapi?
Nakuelewa.
Yaani hivi kuna muda nikiamka kichwa kinanivuruga na kwa nampiga mtu vichwa. Alafu kuna muda sasa akili zikitaka kukaa sawa tu nachanganyikiwa nampiga mtu mitama. Sasa hapo sijui huo urafiki wewe utaweza.
Nitaweza, mimi naweza.
Wewe utaweza kuvumilia?
Naweza vizuri kabisa, sina hata shida.
Mambo mengine pia unaweza.
Yaani naweza.
Wewe utaweza kweli?
Yaani naweza kabisa kaka, haina hata shida.
Mimi nakuonea huruma unajua.
Urafiki huo mimi naweza. Hapana, hata usinionee huruma, mimi ndio nimeomba urafiki.
Mimi nikichanganyikiwa nakwambia napiga mitama, napiga na vichwa.
Yaani basi mimi mwenyewe rafiki kama huyo ndo nampenda hatari.
Rafiki wa kikulia kulia.
Yaani wa hivyo sijui mitama, sijui mashuti, sijui mangumi, yaani mimi kwangu fresh hatari.
Wewe utakuwa uliishi na mtu wa namna hiyo wewe. Wewe urafiki wa kupigana wewe unauweza.
Hamna. Ndio.
Salala wewe.
Unaweza ukaniwekea mfano kidogo labda.
Mfano.
Mungu wangu jamani.
Mfano, nataka mfano.
Wewe
Wewe vipi unataka mfano?
mamangu.
Sasa mfano haya. Samahani, nimekupiga bwana.
Hujanipiga.
Kweli sijakupiga?
Hujanipiga hata kidogo yani. Hujanipiga.
Sijakupiga.
Aka umenipiga saa ngapi?
Samahani. Huyo ndio rafiki wangu sasa.
Yaani rafiki yako mzuri hatari.
Mzuri kumbe.
Hebu jaribu, labda ulikuwa hujapiga vizuri.
Sasa
Mungu.
nimeua.
Wewe karibu sitaki kabisa.
Nimeua.
Hujatoa rafiki ya mtu gani wewe?
Wewe umepona? Wewe mkulia wewe.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Hivi ndo vitu vyangu hivi. Amevaa nyekundu leo. Kuna mambo kunoga.
Jamani.
Kumbe wewe Abiba Ozo.
Wewe mwenzetu vipi tena chooni? Natoka nje nakuta mtu anadondoka mlangoni jamani, kama vile mwanga.
Mimi nilijua Somoe ndipo humu ndani, kumbe upo wewe.
Mazito haya.
Ba.
Ina maana ulikuwa unanichungulia ba mtu mzima, ulikuwa unanichungulia, ina maana umeniona mpaka undani wangu. Mwajuma Ushungi umemuona mamkubwa, ojikwai.
Hapana, mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa najua kuna Somoe huko chooni, kumbe Somoe hayupo.
Subiri kwanza, huyo Somoe ni nani? Huyo Somoe ni nani mpaka useme ulikuwa unadhania Somoe?
Nilikuwa nataka kuja kumjulia hali sasa
Chooni unakuja kumjulia hali mtu chooni?
nataka nijue afya yake, kwani kuna shida gani? Sasa mimi basi nilijua Somoe.
Huyo Somoe ni nani kwanza mamkubwa?
Somoe mke wangu, mchumba wangu huyo mpenzi la Azizi.
Anakaa wapi?
Anakaa hapa hizi nyumba za jirani hapa. Sasa
Ha, unajua kabisa hapa ninakaa mimi peke yangu. Unafikaje mpaka unakuja kumwangalia Somoe humu wa mkubwa?
Basi samahani hiyo nini tu nilikuwa najua kuna Somoe, maana na yeye anavaga nyekundu kama wewe.
Ah, umeshanichungulia wewe, ushanichungulia, ushaniona. Nilipe ujira wa kuniona.
Ah, bibi wewe mbona hivyo? Sio kweli hivyo.
Ah, we yani we tuingie ndani.
Yaani kukuchungulia kidogo tu. Ah, tusifanyane hivyo.
Umenichungulia na mimi mwenyewe nataka nikuchungulie.
Sasa mbona sio hivyo bwana sura.
Nimekwambiaje tuingie nikakuchungulia, la sivyo napiga kelele ulikuwa unanibaka.
Sasa sura yenyewe kavi na mata hivyo kweli ndio twende wote.
Acha vimate, wewe vimate visimate, utajijua mwenye ingia ndani tuchunguliane.
Baka.
Baka.
Sasa kwani mimi siwezi nikawa mpenzi wako ilo papai na mimi ukanipa?
Ba, bibi wewe unanigombanisha na Samia bwana.
Hamna bana, twende.
Ah, sio kweli.
Twende bana.
Ah, sio kweli. Mimi naogopa mwenzako.
Sikiliza nikwambie, wewe unajua ni mzuri, si umeona eh?
Jamani, baba na wewe.
Umeona eh? Alafu usiogope, mi mwenzio mwanafunzi, lakini namaliza mwaka huu.
Ah, sio vizuri hivyo. Hivyo.
Sikiliza nikwambie, unajua we mzuri, alafu mimi nataka ukanifundishe reproduction kwa vitendo.
Jamani. Ah, Asali production mimi kwa nini mwalimu?
Eh, ati yamenishukia yangu takliti mimi imenichongea na hiari mauti.
Ah, Ah.
Oh, kuliko mahaba haya.
Oh, niko mahaba. Ya, mwali wewe kuliko mahaba.
Oh, kuliko haya. La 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 la, mahaba ya dhati yamenishukia takliti.
La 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 la. Ah, za tiriri. Tundundun.
Jamani.
Kumbe wewe Abiba Uozo.
Ah, wewe mwenzetu vipi tena chooni? Natoka nje nakuta mtu anadondoka mlangoni jamani, kama vile mwanga.
Mimi nilijua Somoe ndipo humu ndani, kumbe upo wewe. Ah, tu bahati mbaya.
Yaani baadaye uniombe msamaha, unaniambia eti sio kweli, sio kweli, wakati umeniumiza.
Sasa kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Sio nasemaje?
Ulikuwa unasemaje sasa?
Yaani sio nasemaje? Yaani inabidi sio ukote mawe, utaokota mawe ili iweje?
Nitaokota mawe afu wewe. Nani nipe bakola afu wote warudi nyuma. Kwa hiyo unasemaje?
Yaani nasemaje?
Ndio unasemaje?
Yaani wewe.
Niguse uo.
Yaani wewe.
Niguse uone.
Kumbe hata nguvu zenyewe unadondoka dondoka tu ovyo, afu unafanya unavamia watu njiani. Wewe vipi?
Sawa, kuna shida. Mimi nimekuja kumuulizia Somoe yupo, nimemkuta.
Nani?
Somoe.
Hiyo somo yake nani? Yani usomo wake nani usomoe?
Kwani si kuna mtu anaitwa Somoe humu ndani?
Mimi nimehamia jana tu hapa. Kuna mpangaji nimesikia alikuwa anakaa hapa kabla yangu mimi, alikuwa mkorofi mno, anapenda shiriki huyo mdada mpaka anapenda shiriki tena. Picha linaanza naingia ndani kuna nuka vumba hatari mamkubwa oji kwa yeye.
Basi wewe kwa Somoe najua kwa kuloga loga huyo.
Basi Somoe hayupo, nipo mimi hapa naitwa Biba Uozo. Napenda shali, napenda ugomvi. Vibe langu kaona unavyoliona muda wote nimechangamka mamkubwa oji kwai.
Mimi nilikuwa namtaka Somoe, sio wewe.
Kaka, huyo Somoe nimeshakupa hapa kidogo information hapa. Huyo Somoe hayupo.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Hivi ndio vitu vyangu hivi. Amevaa nyekundu leo. Kuna mambo kunoga.
Jamani.
Jesus is Lord.
Kumbe wewe Abiba Uozo.
Ah, wewe mwenzetu vipi tena chooni? Natoka nje nakuta mtu anadondoka mlangoni jamani, kama vile mwanga.
Mimi nilijua Somoe ndipo humu ndani, kumbe upo wewe.
Mazito haya. Ina maana ulikuwa unanichungulia ba mtu mzima, ulikuwa unanichungulia, ina maana umeniona mpaka undani wangu Mwajuma Ushungi umemuona mamkubwa oji kwai.
Hapana, mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa najua kuna Somoe huko chooni, kumbe Somoe hayupo.
Subiri kwanza, huyo Somoe ni nani? Huyo Somoe ni nani mpaka useme ulikuwa unadhania Somoe?
Nilikuwa nataka kuja kumjulia hali sasa
Chooni unakuja kumjulia hali mtu chooni?
nataka nijue afya yake, kwani kuna shida gani? Sasa mimi basi nilijua Somoe.
Huyo Somoe ni nani kwanza mamkubwa?
Somoe mke wangu, mchumba wangu huyo mpenzi la Azizi Anakaa hapa hizi nyumba za jirani hapa.
Anakaa wapi?
Sasa
Ha, unajua kabisa hapa ninakaa mimi peke yangu. Unafikaje mpaka unakuja kumwangalia Somoe humu wa mkubwa?
Basi samahani hiyo ni Nini tu nilikuwa najua kuna Somoe, maana na yeye anavaga nyekundu kama wewe.
Ah, umeshanichungulia wewe, ushanichungulia, ushaniona. Nilipe ujira kuniona.
Ah, bibi wewe mbona hivyo? Sio kweli hivyo.
Ah, we, yani we, tuingie ndani.
Yaani kukuchungulia kidogo tu. Ah, tusifanyane hivyo.
Umenichungulia na mimi mwenyewe nataka nikuchungulie.
Sasa mbona sio hivyo bwana sura.
Nimekwambiaje tuingie nikakuchungulia, la sivyo napiga kelele uko unanibaka.
Sasa sura yenyewe kavi na mata hivyo kweli ndio twende wote.
Acha vimate, wewe vimate visimate, utajijua mwenyewe, ingia ndani tuchunguliane.
Baka.
Eh, baka.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
We kaka,
Umeniogopesha?
vipi?
Mimi heri, wewe salama?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Duli Ntamu.
Doli Ntamu?
Duli Ntamu.
Duli.
Naitwa Duli, umenipata?
Nikajua Doli Ntamu.
Mimi naitwa Duli Ntamu bwana.
Duli Ntamu. Kwa hiyo wewe ni mtamu
Mimi ntamu, wewe kote kote.
kweli? Sasa kama mtamu, sasa tunafanyaje?
Bana wewe sasa mbona kama unataka kunigombanisha na serikali yangu?
Ah ah, sasa mi nimekuelewa na hilo papai.
Ah, kumbe shida yako papai.
Eh, papai nimelipenda, alafu mi mwenzio napenda matango, vibamia na vikaroti. Vyote vyote napenda.
Kwa kiufupi wewe unapenda matunda eh.
Napenda matunda.
Ba bwana wewe, basi sawa, basi naweza nikakukuta hapa hapa kwa sababu mimi hapa ili papai nampelekea Somoe, mpenzi wangu Somoe huku ameniagiza papai leo zawadi yake.
Sasa kwani mi siwezi nikawa mpenzi wako hilo papai na mimi ukanipa?
Ba bibi wewe unanigombanisha na Samia bwana.
Hamna bana, twende.
Ah, sio kweli.
Twende bana.
Ah, sio kweli, mimi naogopa mwenzako.
Sikiliza nikwambie, wewe unajua ni mzuri, si unaona eh?
Jamani, ba bwana wewe.
Unaona eh? Alafu usiogope, mi mwenzio mwanafunzi, lakini namaliza mwaka huu.
Ah, sio vizuri hivyo. Hivyo.
Sikiliza nikwambie, unajua we mzuri, alafu mimi nataka ukanifundishe reproduction kwa vitendo.
Jamani. Ah, asali production mimi kwani mwalimu?
Eh,
Ah, mimi hata kufundisha siwezi, shule ya msingi yenyewe sikumaliza. Hata sekondari siku jamani, Mama Samia wewe unanitafutia matatizo bwana.
bwana na wewe acha bana, acha ushamba basi. Mama Samia nani? Mimi namaliza mwaka huu.
Unanitafutia matatizo.
Mimi mwenzio namaliza mwaka huu, twende basi, twende basi.
Jamani, Somoe, siwezi kumsaliti Somoe sasa.
Somoe.
Jamani, wewe kaka vipi?
Unasemaje?
Unasemaje wakati ndio umenigonga ulikuwa unioni au dharau?
Sasa nimekugonga vipi hapa njiani hapa na
Kwa hiyo wewe uoni au dharau? Yani barabara yote hii kusema kana kwamba hunioni au ndio hivyo dharau mambo ya mjini?
sio kweli. Yaani kweli mimi napita na zangu nimekugusa kidogo tu bahati mbaya.
Eh? Yaani baadaye uniombe msamaha unaniambia eti sio kweli, sio kweli wakati umeniumiza.
Sasa kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Sio nasemaje?
Ulikuwa unasemaje sasa?
Yaani sio nasemaje? Yaani inabidi sio ukote mawe, utaokota mawe ili iweje?
Nitaokota mawe afu wewe. Nani nipe bakola afu wote warudi nyuma. Kwa hiyo unasemaje?
We, yaani nasemaje?
Ndio unasemaje?
Yaani wewe.
Niguse uo.
Yaani wewe.
Niguse uone.
Kumbe hata nguvu zenyewe unadondoka dondoka tu ovyo afu unafanya unavamia watu njiani. Wewe vipi?
Ba bwana wewe sio nguvu tu, mpaka mali sina, pesa sina.
Na kweli huna.
Hapa mimi nina mikwala tu.
Ah, kwa kuchimba kote huko mkono kwa nchimba mkono tikisa kiberiti wakati kimejaa.
Ah, basi amekwisha.
Wewe hebu nenda huko muone kwanza. Jifunze siku nyingine atakuja kukushinda, jiangalie mjini hapa.
Niweke kibaraza changu safi hapa nikaanze kudai hivi madeni vyangu mamkubwa. Maana waja wachelewa, biba Wonzo kaondoka kwake kibaraza kashindwa kusafisha nyonzo nyonzo bini mvule, maana wapangaji wapo ambea wanoko shakunaku mamkubwa. Nyamjikwai.
Habari.
Habari hiyo kwema, habari gani unayozungumzia? Habari ipi? Habari ya ITV saa 2 au unazungumzia habari gani mamkubwa? Wewe jikwai.
Sasa mimi sina kusalimia tu. Ujambo?
Nikijamba nitakwambia mamkubwa. Hebu ongea haraka haraka mimi nataka niende kwenye harakati zangu. Wewe ujikwai.
Sasa mbona unanipokea? Kwa nini kosa langu nini?
Mimi mwenzenu mimi sipendi mtu namwambia kitu anarudia rudia mara mbili. Unataka unanitaka utakuja kunitongoza. Nimeolewa nipo ndoani mwaka 30 sasa hivi.
Sawa. Sawa, kuna shida. Mimi nimekuja kumuulizia Somoe yupo, nimemkuta.
Nani?
Somoe.
Hiyo somo yake nani yani usomo wake nani usomoe?
Kwani si kuna mtu anaitwa Somoe humu ndani?
Mimi nimehamia jana tu hapa. Kuna mpangaji nimesikia alikuwa anakaa hapa kabla yangu mimi, alikuwa mkorofi mno, anapenda shiriki huyo mdada mpaka anapenda shiriki tena. Picha linaanza naingia ndani kuna nuka vumba hatari mamkubwa oji kwa yeye.
Basi huyo atakuwa Somoe najua kwa kuloga loga huyo.
Basi Somoe yupo, nipo mimi hapa naitwa Biba Uozo. Napenda shali, napenda ugomvi. Vibe langu kaona boliona muda wote nimechangamka mamkubwa oji kwai.
Mimi nilikuwa namtaka Somoe, sio wewe.
Kaka, huyo Somoe nimeshakupa hapa kidogo information hapa. Huyo Somoe hayupo. Unataka nini? Kipi kinachokusababisha kunisumbua?
Basi kwani ugomvi?
Unajua wewe unataka kunitindinganya ubongo na mimi ujue sasa hivi tunapoelekea.
Haya basi amekwisha. Mimi shida yangu ilikuwa Somoe. Sasa kuniaga ametoka. Kwani unajua alipoenda?
Sasa wewe sasa kunapoelekea unapotaka sasa unasababisha nywele zangu za chini zilizojificha zisimame. Nikuonyesha upande wangu wa pili. Haya basi twende ndani kama unaosomoe. Wewe uende una yako twende ndani nikakuonyesha usomoe. Tena usinichanganye. Yaani hapo unaponiona mamkubwa mimi nina ukweli nitakubaka.
Na wewe?
Unashangaa. Yaani mimi nimekaa hapa miaka 6 sijafanya mapenzi. Hapo unakuja kunichanganya changanya, nishakutamani unajua muda mrefu.
Ah, basi mimi shida yangu ilikuwa Somoe. Sasa wewe mimi nikupeleke wapi?
Ah, Somoe, Somoe, mimi sio Somoe.
Haya basi.
Hatufanye mimi ndo Somoe basi. Twende ndani. Twende ndani.
Ndani siendi bwana, wewe sura yenyewe kavi na mata hivyo nikupeleke wapi?
Na ungekubali kuingia ningekupakia mkongo wewe.
Ah, bwana ndio kwanza nisikie leo mwanamke kupaka mkongo.
Ndio mimi wa kwanza tena mkongo wenyewe mimi singekupakia, tungekupakia na ngeunywa. Wewe ujikwai. Shenzi mwili mzima wewe.
Haya, sura kavi na mata.
Mimi tena vinamata. Basi njoo njoo tuendelee tena.
Mahaba ya dhati yamenishukia, yangu takliti mimi imenichongea na hiari mauti.
Haya zati ah. Umeniia. Ah. Aoni.
Oh, kuliko mahaba haya, oh, kuliko mahaba
Oh, liko mahabari. Ah, mwali wewe kuliko mahabari.
haya, la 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 la, mahaba ya dhati yamenishukia, takliti.
La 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 la. Ah, za tiriri. Tundundun.
Mahaba amekunogea.
Ba.
Naona unataka kupanda mnazi kwa mkono mmoja mamkubwa. Shukaga mwenyewe.
Ah, bwana wewe sasa mbona ukuja kwa
Endeleeni mamkubwa, endelee. Mahaba ya saati yameninoge. Tena mkamnapiga tena ile kama ile mchaka mchaka. Yaani mazito.
madogo yana nafuu? Sasa mbona umekuja kutuharibia starehe yetu?
Uone jezi ya serikali mamkubwa hiyo. Yaani wewe vile umesimama na miaka 30, yaani unachezea shilingi katikati ya tundu ya choo mamkubwa, ujikwai.
Sasa kwa hiyo sisi tusifurahie maisha kisa amevaa hizo nguo.
Mtoto wangu unaniambiaje? Yaani unajua mtoto wangu chango langu mwenyewe.
Ah, basi.
Picha linaanza babake kamtelekeza. Unataka uanze kunirudisha uchungu wa zamani. Babake yani kantelekeza, unajua toka huyu toka yuko tumboni. Haya wewe nilikwambiaje uende shule uje kukomboa, kutukomboa sisi ambao tujasoma. Kumbe mimi napoteza
Ba. Kesi ishakuwa ngumu hii.
We, usiondoke.
Ah, mimi nataka kwenda nyumbani.
Usiondoke. Usiondoke.
Nataka kwenda
Tunamaliza. Yaani wewe ukiondoka turudi nyumbani. Tunamalizana vipi?
Mimi nilikuwa nataka niende nyumbani nikale ming'oko.
Tunamalizana vipi? Nimekukuta umesimama na mwanafunzi.
Ba, bibi wewe sasa unataka kuniambiaje?
Nawapa radhi, nawapa radhi, nawapa radhi.
Ah ah.
Nivue. Nivue. Nivue niwape radhi. Nivue.
Hela hapa.
Nivue. Unaondoka. We, yani unaniharibia mwanangu, unaondoka mshenzi wewe.
Eti nivue, nivue, nivue. Vua tuone. We, vua tuone. Angevua aone. Hey, kingemlamba.
Kaka Abduli. Kaka. Kaka Abduli. Ah, kaka yangu huyo.
Dada yangu yo.
Ah, kaka huna baya yani.
Si unaniona nilivyonoga eh?
Ah, yani kaka umedamshi hatari, nimekuletea chombo kipya.
Nguo za ulisi hizi.
Ah, za ulisi ndio kaka, lakini kaka.
Unajua kiwanja hakuna, nyumba hakuna, hela hakuna, nimeachiwa nguo.
Ndio. Mwenzangu. Huyu ndio kaka yangu. Sasa kaka, sikiza nikwambie kaka yangu.
Hakuna shida.
Mwenyezi Mungu katujalia. Hiki kibanda cha urithi tunacho.
Ndio.
Lakini kaka yangu unachonishangaza si kumwona wifi, nimeamua nikuletee kitu hiki.
Sasa ndo mwana kunitafuta mwanamke.
Ndio anakuwa naye kaka domo zege.
Ba bwana wewe. Ba.
Kaka yangu domo zege, kwa nini tutafutie chombo?
Kwa hiyo huyu ndo mwanamke ulioniletea huyu.
Yaani kaka, angalia chombo hicho, kazi kwako.
Sasa huyu mwanamke mbona anaonekana kama mgeni kwenye mtaa?
Sasa kaka unataka nikuletee mtoto wa mashua mwezi yule Mako Wizard.
Namuona mgeni, naona kamba za miguuni, mgeni huyu.
Hapana kaka, acha ushamba, urembo huo.
Wewe kwanza unaenda kwanza kwa kaka yako nguo za ulisi. Alafu bado anaanza kunichambua mimi. Tutaendana kweli?
Unajua nini wifi?
Mbona mwanamke?
Yaani nakuita wifi kwa sababu hapa najua umeshafika kama jumba lipo. Yaani huo ni urembo.
Hamna kitu kama
Mbona mwanamke yenyewe anaanza kuwa sasa? Haya, kijumba ndo hiki cha udongo. Mwali wangu, wewe ndo mwali wangu. Ananibusu. Huyu ananipenda huyu. Ameanza kuona mabusu tayari.
Anakupenda kaka. Anakupenda.
Huyu mwali
Nani
Wifi yupo
mzuri.
anampenda?
vizuri.
Haya basi tangulia geto.
Wewe kwenda nyumba yenyewe udongo na ishi yangu nayo unamleta sehemu kama hizi mtu nani wewe kwanza niangalie mimi.
Lakini wifi,
Naendana na hizi vibanda tena.
shoga yangu, unaniangusha.
Mtu mwenyewe kwanza ana nguo za ulisi. Makanda mbuga au si mvua.
Ba, kwani wewe nitolea wapi?
Sema kaka, na wewe umeharibu, siku nyingine unatupia. Kaje kanto kanyamwinde bwana.
Hivi ndo vitu vyangu.
Aende zake huko.
Sasa yeye anavaa kamba mguuni.
Umetia aibu bwana.
Kwenda bwana.
Msamie kakaangu bwana.
Na wewe niache kunishika huko. Mimi kwanza
Basi shoga yangu,
unanileta kwa pwani.
basi shoga yangu, kaka umeyumba, umekosa jiko.
Kwenda
Ah.
Jifunze kutupia bwana, tia aibu mimi dada yako.
huko muone makanda huko kama anachunga ng'ombe huyu bwana.
Ba, bwana wewe.
Unaletewa vyombo unazingua, blaza umeyumba.
Sasa vitu gani vile ananiletea huyu? Ba, mama mwali yuko vizuri, mwali mweupe. Huyu ataka kuja kuchuma mali zangu tu vijumba vya udongo hivi. Mwisho siku anitoe kafara, aondoke na nyumba.